Waimbaji wengi wanajiamini lakini hawaaminiki. Ukitaka kujua kisa hichi, fuatilia wimbo huu kwa makini. Siku moja nikiwa Kyela na Rehabura na Pasta Kasunga, kwa huruma Kasunga kaniambia, Abiudi, Mungu akusaidie, umombe Mungu mchungaji Abiudi, umeingia kwenye huduma hii, huduma hii ya uimbaji ni ya watu wasiodumu. Tena Kasunga sishangai kuona waimbaji wengi wakirudi nyuma, hata shetani wa kwanza kuimba naye pia alirudi nyuma. Sasa nifanyeje?
Yesu, ninakuja kwako,
Oh,
msalabani najinyenyekeza,
nishike,
nishike nami nikushike, ukiniacha nitaaibika.
ninaomba
Kiburi kiwe mbali nami,
uzinzi
uzinzi usitajwe kwangu,
usiruhusu,
usiruhusu anguko lije kwangu,
nikasinyaa,
nikasinyaa kwa mawazo mengi,
nitakimbilia,
nitakimbilia wapi mimi?
Dunia,
Dunia taiona ndogo,
mke wangu,
mke wangu tamfariji vipi?
Kanisa lako,
Kanisa lako taliambia nini?
Wimbo huu unaweza leo usiuelewe, mchungaji, mwimbaji, lakini siku ukitenda dhambi wimbo huu utaukumbuka. Lakini lengo langu si kukuona unatenda dhambi, bali unaendelea mbele. Ni aibu mno mtumishi kutenda dhambi. Nikaendelea kutafakari, eti siku ije kweli Abiudi nitende dhambi, Mungu niepushe. Siku ya kutisha na ya giza zito, hapo Mungu atakaponiacha, nitaendelea kujitutumua, huku moyoni nimekwisha oza. Ndipo maskofu watakapokuja kunifukuza mimi hekaluni, nitaondoka huku nimeloa, walionipenda wataomboleza, mke wangu atazirahi, wasionipenda watafurahia. Nimelitukana jina la Mungu, madhabahu yake nimeipaka tope, wanadamu tawaonea aibu, nimejivua nguo hadharani. Sasa nifanyeje?
Yesu, ninakuja kwako,
We
msalabani najinyenyekeza,
nishike,
nishike nami nikushike,
Ruhusu
Usiruhusu anguko lije kwangu,
nitakonda,
nikasinyaa kwa mawazo mengi. Nitakimbilia wapi mimi?
Dunia
Dunia taiona ndogo,
mke wangu,
mke wangu tamfariji vipi?
Kanisa lako,
Kanisa lako taliambia nini?
Mtumishi Kasunga alionea huruma, akasema umuombe Mungu mchungaji Abiudi, umeingia kwenye huduma ya watu wasiodumu. Ni kweli waimbaji wengi wamekuwa na tabia ya kuanguka anguka na kurudi nyuma, lakini nachosikitika si waimbaji tu, bali hata na wachungaji sasa wamekuwa wanarudi nyuma. Lakini lengo langu si kuona kwamba tunarudi nyuma, bali tunaendelea mbele na tunailinda imani. Pia nirudi kwako Mheshimiwa Kasunga, nawe pia umuombe Mungu usirudi nyuma, kwa sababu Biblia inasema hivi, hatukufika bali tunakaza mwendo ili kuifikia mede ya thawabu. Mungu akubariki mtumishi mwenzangu, na kutakia huduma njema, uendelee mbele. Tumuombe Mungu, nami pia nimuombe Mungu, kwa sababu ni aibu mno mtumishi wa Mungu kurudi nyuma. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie.